Chaka. Mama Samia. Oye. Mama Samia. Mama Samia. Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watoto wangu mimi nawapenda. Na Mama Samia anawapenda. Na ndio maana kwa sababu anawapenda akawapa zawadi watoto wake form 5 wapya. Mama Samia oye! Mheshimiwa Dr. Mpango, Makamu wa Rais oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania oye! Who can guess? I have the gift to give. Who can guess? Raise up your hand if anybody who wants to try to tell us who has brought us the money more than 215 million shillings for construction of this suite.
On behalf of my classmates to say thank you to our President Samia Suluhu Hassan for building for us new classes and providing for us new desks and good surrounding. In short, until now we are studying in good environment, and due to this, we are studying hard due to the presence of new facilities which can help us to study hard and fulfill our dreams. I'm so happy and so proud of having our President Samia Suluhu Hassan. I'm always praying hard and hard for her so that she can improve more and more, not only in this school, but in other more schools. To our president, or on behalf of you.
You're welcome.
Yes, since our president has built for us new classes and she have provided for us new facilities for studies. I'm asking this question due to this, what she has done, what's the next she's going to do to this school or other schools? Because I can see she have tried her level best. I can see many of the buildings, surroundings are so good for studies. So what is her new aim or new idea for what she's going to do? Apart from maybe this, she'll provide for us schools, classes. What is her new aim?
Her Excellency, Madam Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, has brought us more than 23 billion shillings for the development projects. Not only these schools, there are new, more than 6 new primary schools constructions has completed this year. There are roads construction. We have a new district hospital construction going on at Ilemela Municipal Council. We have a new administration building at Ilemela Municipal Council headquarters. There are a lot of plenty of money that has been brought for the purpose of enabling us to get good, safe water. So, Madam President has been touching all angles and circles of our life to make sure that we get better and good, best services.
Kwa manispaa yetu ya Ilemela tunashukuru sana shule zote za serikali ambazo tunazo ni tatu, ambayo ni shule ya Bwiru wasichana, Bwiru wavulana na Buswelu. Tuna miundombinu ya kutosha ya kuweza kwa accommodate wanafunzi ambao watafika hapa kwa ajili ya masomo yao. Aidha, kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuithamini na kuijali sekta hii ya elimu Hata mpaka sasa ameweza kutupa fedha ambazo kwa awamu nyingi tumeweza kupokea fedha kuweza kuboresha miundombinu ya elimu. Hapo kwa shule yetu hii ya Bwiru wasichana tumepokea kiasi hicho cha shilingi milioni 215 ambacho tumetumia kuweza kujenga mabweni, madarasa matatu pamoja na matundu ya vyoo. Aidha, madarasa hayo pia yamekamilika na yana miundombinu ambayo ni viti na madawati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Hosteli mpya, vyoo vipya. Lakini kipekee ni kwamba kwa sasa kwa hapa kwa shule zote zote hakuna mtoto ambaye atabaki. Kwa hiyo kwa lugha ya mjini wanasema Mama Samia kaupiga paka unamwagika. Yaani kaupiga kweli kweli na bado anaendelea kuupiga. Tarehe 30 mwezi wa 6 Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela tulipokea tena shilingi milioni 381 kwa ajili ya kujenga sekondari mpya kata ya Kiseke. Kama hiyo haitoshi, hapa tulipo ameleta fedha zingine milioni 60.
Vipo, lakini pia shule tumenunua magodoro ili hao wanafunzi wanapofika wasiweze kuhangaika kwa namna yoyote ile. Lakini vipo vyoo ambavyo vinaongeza shughuli nzima ya kuboresha mazingira ya kujifunzia. Lakini kuna viti na kuna meza. Kila mwanafunzi analala kwenye kitanda chake na kila mwanafunzi anakaa kwenye kiti na anatumia meza bila kushare na mtu mwingine yote ile. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Manispaa yetu ya Ilemela ina shule za sekondari za kidato cha tano cha sita, shule tatu: shule ya Bwiru wasichana na Bwiru wavulana, pia na Buswelu. Kwa ujumla kwa shule zetu tatu tumepangiwa wanafunzi 745. Hadi leo tunavyoongea tayari tumeshapokea wanafunzi wetu 411. Leo tuko kwenye ziara ya ufuatiliaji namna ya kuwapokea wanafunzi wetu wote walioripoti. Lengo ni kukagua miundombinu, lakini pia kuwakaribisha na kuwatia moyo na kufanya wajiandae na mafundisho yao. Tumepitia miradi ambayo tayari tumeshaikamilisha, bweni jipya ambalo linabeba watoto 80. Tumeona madarasa yetu matatu, vyoo matundu matano. Fedha hii ilitolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan